وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma Qur'ani kuna neno linaitwa at-tawakkul. Ni neno ambalo limerudiwa mara kadhaa katika Qur'ani, mara nyingi tu. Neno hili kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ina maana ya kutegemea, yaani kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanazuoni, wanasheria wakaifafanua zaidi, wakasema ni ule ukweli wa mja fil i'timadi ala Allah Ta'ala, katika kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi jalbi almanafi'i au daf'i as-su'i wadh-dhurri wal-makruh. Ni kule kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kupata manufaa au kuondoa mambo mabaya na mambo yenye kudhuru na mambo yenye kuchukiza. Ndiyo tunasema kwa lugha nyepesi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali zote. Mwanadamu katika maisha yake siku zote anaweza kuwa anaswali, anafunga, anafanya sadaqat, lakini akapungukiwa na kitu hicho kinachoitwa tawakkul, yani kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaguswa kidogo, anakuwa hayuko na Mungu tena. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Furqan aya 58, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi wa kafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Kwamba Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema na mtegemee yule ambaye yuko hai na wala hatukufa, kwa maana huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umsabihi na kumshukuru, kwani yeye Mwenyezi Mungu anatosha katika kufuta na kuwa na habari ya makosa wanayofanya waja wake. Kwa hiyo hapa ni agizo limetoka kwamba Muislamu wa hali yoyote awe anamtegemea Mwenyezi Mungu, awe anaumwa, awe mzima, awe nacho, awe hana, yule moyo wake uwe umejitupa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika Suratu Hud 123 ambayo ni aya ya mwisho katika Suratu Hud, Mwenyezi Mungu anasema walillahi ghaibu samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba yeye ndiyo anayejua mambo yote yaliyofichikana katika mbingu na ardhini. Vitu vyote hivyo ana ilmu navyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema wa ilayhi yurja'u al-amru kullu, na kwake yeye ndiye hurejeshwa mambo yote. Hali kama hiyo Mwenyezi Mungu akasema fa'budhu, basi muabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake, watawakkal alayhi, na umtegemee yeye peke yake. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Mola wako mwenye kughafilika kwa yale ambayo mnayoyafanya. Aya hii inaonesha utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anatuamrisha na kuelewa kwamba mambo yote yanarudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunafahamu hilo, basi Mungu anatoa agizo kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu, lakini sio ibada hiyo tu, bali watawakkal alaihi, na mumtegemee yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati fulani mwanadamu anaweza kujisahau. Haya ni mambo ya kukumbushana katika maisha. Anaweza kuwa anaumwa au alikuwa na neema fulani ikamuondoka. Pengine alikuwa na biashara zake, alikuwa anafanya biashara kidogo zikayumba, uchumi ukawa haupo katika hali nzuri kama alivyozoea. Maeneo hayo watu wengi huwa wanateleza na kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rudi kwa Allah kwa hali yoyote, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura Yunus aya 84, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari, waqala Musa ya qaum in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari kwamba Musa naye, Nabii Musa alayhi salatu wassalam, alisema kuambia watu wake, sema waqala Musa ya qaum, Musa akasema enyi watu nyinyi, watu wake aliokuwa akiwaongoza, akawaambia in kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi kweli mmemwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, basi fa alayhi tawakkalu, basi mtegemeeni yeye. Kimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaingia kwenye hadithi ile aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ajabu ya jambo la Muislamu, ajabu ya jambo la mu'min. Ana ajabu gani mu'min? Kwamba akipata mtihani husubiri, huwa mvumilivu. Lakini akipata neema na kheri yoyote basi humshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio sifa ya mu'min. Sasa wakati mwingine sisi hujisahau katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika mipango yetu, kwamba mtu akionjwa kidogo tu na Allah tayari anakuwa ndio wakati huo hayupo na Allah. Kumbe wakati ule mtu kaonjwa na Allah ndio wakati hasa wa kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuona mapenzi yako kwake ni kweli kweli au ni mapenzi ya wakati wa neema tu. Akikupa mtihani huna habari na Mungu? La, tuingie katika hadithi hii na aya hizi, mambo yetu na mipango yetu yote basi tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo hayakuanza kwetu, tangu manabii waliopita, kama hapa tulivyoona katika aya 84 katika sura Yunus kwamba Nabii Musa aliwaambia watu wake wamtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yote haya yanahitaji sana sana kuwa na moyo uliosalenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio rahisi, kwa sababu mtu akiumba kidogo kwenye majambo yake, asipopata japo watu wawili watatu wakamrudisha kwa Mungu, ndio anachomoka moja kwa moja. Na baadhi ya watu waliomzunguka ndivyo wanavyomwambia kwamba bwana, unajua sasa haya mambo yametokea, si bure, kuna mkono wa mtu, kwa hiyo lazima tushughulike na jambo hili. Lakini cha kukumbuka, ulipokuwa huna baadaye ukapata, hukusema kwamba nimepata, huu ni mkono wa mtu, bali ulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniruzuku, amenipa hiki na kile. Sasa anakutihani imani yako, moyo wako, ni kweli umejitupa kwake? Hapa tusipokuwa na sifa ya tawakkul, ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Hapa tutachomoka na tutayumba. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walillahi ghaibu as-samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal barrur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuna matunda katika tawakkul. Kuna faida kubwa anazipata mtu ambaye mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa dhati. Moja katika hizo, ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema yeyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu anatosha. Lakini faida anayoipata kwamba Mungu ndio atatengeneza hilo jambo lake, kwamba atamfikisha tu pale anapopataka. Hiyo ni moja katika faida. Lakini faida nyingine akasema wayarzukuhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu atamruzuku mja wake huyu mahala ambapo yeye mwenyewe hakudhania kama angepata, basi Mungu ndo anampa. Faida hiyo ni kwa sababu huyu mtu kajitupa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anahadithia, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, kwamba anasema Bwana Mtume, lau kama nyinyi mungemtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, basi Mungu na Mtume anasema la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, Mungu angewaruzuku nyinyi kama vile Mungu anavyomruzuku ndege. Ndege anaruzukiwa vipi? Taghdu khimasa, kwamba ndege anatoka nyumbani kwake asubuhi akiwa hana kitu, ana njaa, lakini wataruhu bitana, lakini anarudi nyumbani akiwa ameshiba na ana chakula cha watoto wake pia anakuja kuwalisha. Lau tungelikuwa na tawakkul, basi Mtume anasema Mungu angetufikisha hapo. Lakini kwa sababu ile tawakkul yetu iko nusu kwa nusu, wengine hata 80% hatufiki katika 100, mbali sana. Mara tuko na Mungu, mara hatupo na Mungu. Sasa ni wajibu wetu kuwa kila mmoja athibitishe kwenye nafsi yake kwamba sasa yeye amejitupa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo yake yote, wala asiwe akiwa mzima tu ndo anasema kwamba yeye yuko na Mungu, anaswali sana, sunna zote hazimpiti, lakini akipata homa au biashara kidogo wiki mbili tatu, faida haikuja vizuri, anamsahau Mungu tena, anatoka kule upande wa Mungu, anasema hapana, huyu sio Mungu, hapa kuna mipango ya binadamu amenifanyia. Tujitahidini sana kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na sifa hii ya tawakkul ambayo tukiwa nayo faida yake hata maisha yetu yatakuwa mepesi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
وعن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.